Wakulima wa zao la mbaazi wilayani Namtumbo na Tunduru mkoani Ruvuma wamelalamikia tatizo la kushuka kwa bei ya mbaazi kutoka shilingi 2500 kwa kilo msimu uliopita 2016/2017 hadi shilingi 50 kwa kilo msimu huu. Kufuatia kushuka kwa bei ya mbaazi, baadhi ya wakulima wamesusa kuvuna zao hilo na kuziacha shambani zikiteketea huku zingine zikiachwa bila kuvunwa. Wakizungumza na MCL Digital, wananchi hao wameitaka serikali kuwasaidia kutafuta soko la uhakika ili kuweza kuuza mbaazi zao kwani hali yao ni mbaya.
Shida yetu kubwa upande wa mazao yaliyozalishwa mwaka huu imekuwa shida ya masoko, hasa bei. Bei ya mbaazi shuka kutoka bei ya mwaka jana 2500 mpaka 1800, msimu huu mpaka kufikia bei ya shilingi 50 kwa kilo. Ushauri au ombi, tunaiomba serikali au Wizara ya Kilimo ielekeze juhudi zake katika mazao hayo ambayo yaliyokosa soko msimu huu na kupelekea hali ya maisha ya jamii ya Namtumbo, wilaya ya Namtumbo kuwa magumu.
Naye mkulima Mohamed Kibaba wa kijiji cha Ruinga B wilayani Namtumbo analalamikia hali kuwa ni mbaya.
Mpango wa mbaazi, maanake hali imeshakuwa mbaya sana kiuchumi, maanake hata kujenga watu nashindwa kulingana na taratibu za mbaazi zinavyokwenda. Kwa hivyo uwezekano mwingine haupo.
Kwa upande wake Vituko Isaya, mkulima wa mbaazi wilayani Namtumbo, amesema hali ni mbaya, wananchi wametegemea kuuza zao hilo la mbaazi ili wapate pesa ya kuweza kusomesha watoto wao, kuendeleza ujenzi wa nyumba bora, kununua mbolea, lakini wamejikuta wakitaabika bila msaada wowote. Hivyo wameomba serikali kuwasaidia wakulima kwani watashindwa kuendesha maisha yao.
Tunalia kwa kupitia zao la mbaazi. Msimu uliopita mbaazi tulikuwa tunauza kilo 1800. Saa hizi kwa mwaka huu tunauza kilo 50. Kwa hiyo tunalia sana wananchi, tunaomba utufikirie kwa zao la mbaazi. Inasikitisha sana kwa mwaka huu.
Naye mkulima Bilali kutoka Tunduru mkoani Ruvuma ameeleza kero wanazozipata.
Na kupitia swala la mbaazi, watu ni kero kubwa, watoto tunashindwa kuwasomesha kwa sababu mbaazi hazinunuliwi, zimejaa mashambani. Hii ni kero kubwa, watu wanauza mahindi ambayo ilibidi awasaidie kwa chakula, pengine aweze kumpeleka mtoto shuleni. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali ijaribu kutafutia masoko ya mbaazi na waweze kununua kwa bei nzuri, ili tuende tuweze kuwasomesha wanetu, tuweze kupata mahitaji ya muhimu ya binadamu kwa kila siku.
Hata hivyo, afisa biashara wilayani Tunduru Anselm Mawazo anasema kushuka kwa zao hilo kumetokana na mnunuzi mkubwa wa mbaazi wilayani Tunduru ambaye anajulikana kwa jina la Tunduru Export India kusitisha ununuzi wa zao hilo msimu huu kwa nchi ya Tanzania, Msumbiji pamoja na Malawi. Amesema tayari wamewasiliana na wanunuzi mbalimbali kuona kama wataweza kuwasaidia kununua zao hilo, ambapo wamewataka wananchi wasikate tamaa. Bado bodi ya mazao mchanganyiko haijatoa bei elekezi, ingawa zao hilo limetajwa na serikali kama ni zao la chakula na sio la biashara. Msimu uliopita halmashauri ya Tunduru ilikusanya kiasi cha shilingi milioni 146 ikiwa ni ushuru wa zao hilo.